Unasoma darasa ngapi? La saba. Una miaka mingapi? Sasa mimi siojua Kiingereza inakuwaje? 12 kizungu hicho mwanangu. Hmm?
Umefikisha 12 wapi? 12 inafika lini?
Unatoka wangapi darasani?
Agosti. Sasa Agosti imefika. Au unajipaisha? Au mwaka ukishaingia tu tayari wewe ushapanda. Sasa tuwe pale kwenye dustbin bin. Alafu tukapumzika pale pale kwenye kochi yako. Sawa?
Hapana, nitamhitaji.
Utamwita sasa hivi.
Mm. Mm.
Okay. Basi njoo kaa.
Basi nenda kakae. Unakumbuka tarehe ya kwanza tulipima ilikuwa tarehe ngapi?
Baada ya kutumia dawa tarehe 25 mwezi wa 5, mwezi wa 4,
Mm. Mwezi wa ngapi? Wa nne. Huu mwezi wa ngapi?
wa 6, tukarudia tarehe 28 mwezi wa 5.
Mm. Mhm.
Sasa leo tena tarehe 28 mwezi wa 6.
Mm. Anarudi shule lini?
Yaani ndio maana siku zile nikwambia naomba ile Jumamosi, ukaniambia Jumamosi itabidi mje Mbezi. Sasa nikaona kule tutakuwa, maana yake Jumamosi tunaweza tukalala naye mpaka na Jumapili. Jumapili jioni tukamrejesha au Jumatatu asubuhi mapema. Lakini sasa leo nilivyoona niwahi tu kwa katikati ya hizi siku za wiki nikamuomba pale, lakini walimu wananiambia, nikamwambia nampeleka tu kwenye check up alafu tamrudisha. Ananiambia basi jitahidi umrudishe hata kama jioni, kesho wana moko mkoa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hivi hapa tukitoka hapa tunamrejesha.
Halo. Halo.
Tunatokea naye shule na tunarudi shule, hatujatokea naye nyumbani.
Mhm. Likizo yake itakuwa ni lini?
Ananiambia tarehe 28 kwa yeye mwenyewe.
Wakubwa wale wanaomsomesha wanasema lini?
Wakubwa, mwalimu mkuu niliongea naye
Halo. Ya Rabbi, huyu mtu vipi bwana? Halo. Nipe muda kidogo kama nusu saa hivi. Ah, pole sana bwana. Mhm.
tarehe 12 mwezi huu kulikuwa kuna visiting. Sasa nilivyoenda nikaenda kumuuliza mwalimu mkuu, vipi ratiba yao inakuaje?
Mm. Mm.
Akasema vile yameingiliana mambo ya sensa, mwezi wa 7 wanatakiwa waende likizo, lakini Tunapasua kichwa kwa hawa grade 7 kwa sababu shule kwa mfumo wa serikali shule zinatakiwa zifungwe mwezi mmoja na nusu kwa ajili ya hili zoezi.
Mm.
Sasa hawa tukiwapoteza mwezi mmoja na nusu, na wakirudi tu watakuwa yani muda mchache wanaingia katika mitihani ya taifa. Sasa hapa nilikuwa nataka niongee na mkuu wa shule tujilipue, angalau tuwabane kama wiki 3 hawa grade 7, tuwaachie zile wiki 2 tu ambazo zitakuwa ni za sensa yenyewe.
Mm.
Sasa nimejaribu kumwambia huyu kumhoji, nyie kama darasa la saba mmeambiwaje?
Mm.
Ananiambia wamesema tutakaa wiki 2, hatutakaa hizo wiki 3. Sasa tarehe 28 wamesema wanafunga kwa kauli yake yeye hivyo hapo.
Mm. Okay. Kwa kauli yake yeye.
Lakini watapata likizo katika huo huo mwezi, yaani tuchukulie tu hiyo tarehe 28, hata kama wataanza ikichelewa sana hapo, labda itakuwa mbele wiki moja kutoka hiyo tarehe 28.
Mm. Okay. Haya. Hello. Nipe muda kama dakika 20 hivi tafadhali. Mm. Mm. Dawa yake anayo ya kutosha.
Si mwezi mmoja ile.
Mm.
Yaani dawa baada ya mwezi mmoja, yaani ile wiki 2 nilizomsimamia nyumbani, nikampa wiki 2 zile akamalizie shule.
Mm.
Kwa hiyo ndani ya mwezi mmoja akawa tayari kwa ile kauli uliosema atumie ndani ya mwezi mmoja.
Mm.
Kwa hiyo tunachukulia mpaka anakuja kwa kile kipimo cha tarehe 28 mwezi uliopita, tayari alikuwa ndo amemaliza dawa, yani ina maana leo mwezi mzima hakutumia dawa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu kile cha kwanza tulipima baada ya wiki 2, kile kilotoa majibu mazuri.
Mm. Mm.
Ilikuwa ndani ya wiki 2 tu. Alafu akasema sina haja ya kumpa tena wiki 2 kwa majibu haya, acha nimpe mwezi.
Mm.
Na ndo hapo ndo hakuendelea tena kutumia dawa baada ya hiyo.
Mm.
Lakini zile wiki 2 nilisimamia mwenyewe kama mwenyewe nyumbani.
Mm. Okay. Hali yako? Marhaba, naam. Naongea nani, fundi? Ah, umeshamaliza? Nipe kama dakika 20 hivi afu tuongee. Kakaa mwezi mmoja bila kutumia dawa
Mwezi mmoja hata na wiki, maana tulikuwa siku mbili.
na wiki moja, sawa?
Yeah. Kwa sababu mimi nilienda naye na ile ile wiki, yani mwezi, kwamba atumie mwezi mmoja.
Mm.
Lakini wiki 2 na uhakika nilizosimamia mimi mwenyewe, lakini shuleni Mimi mwenyewe sinaga imani sana, hawakatai maskini, wakwambia, lakini sasa ule ufuatiliaji, sijui majukumu, sijui nini.
Mm. Mm-hmm. Mm. Wana mambo mengi lakini walimu wale walezi wao wanapirika pirika,
Kiubinadamu kweli, mlezi mmoja kwa we mwenyewe mzazi ukiwa na watoto sita tu nyumbani wa eji moja.
wanakuvuruga.
Sasa naambia klasi nzima.
Wana fujo zao zinakuwa kwa sababu watoto wa shule darasa zima mama akina mama inakuwa fujo kwa fujo kila baba yake atawahi kweli, na mimi nataka nitoke.
Hapo msikitini.
La sivyo. Sasa tusaidiane kitu kimoja.
Ndio
Hebu chungulia hichi kipimo.
mi nakiangalia, siangalii kwenye simu, mi sielewi dokta.
Haya. Hii video nitakutumia,
Mhm.
utaiangalia vizuri na mzee.
Mm.
Kwa ushauri wangu mimi niliahidi kumpa chanjo.
Mm. Mm.
So mtoto mdogo na kumtoboa toboa kwa kweli mimi naona ni ngumu.
Mm. Mm.
Bahati nzuri mpaka sasa dakika 11 kipimo kinasema ni negative.
Mm. Mm. Allahu akbar,
Mungu mkubwa sawa, kinasema negative.
Allahu akbar, Allah.
Sasa kwa kumuonea huruma niliona da tena kisaikolojia bado mtoto mdogo darasa la 7 kumtoboa toboa na madawa madawa.
Mm. Mm.
Sikukuu anatoka shule.
Ehe, sikukuu pia kwa mfano ile Idil Fitri ndo nilikuwa nimemzuia kipindi kile, nikawa naye nyumbani katika zile wiki mbili. Kwa hiyo
Hii Idi tunakuja nayo katikati hapa.
ndo tukawa naye. Sasa wenzake waliokuwa shule hawakutoka, grade 7 hawakutoka, wakabaki huko. Namwambia vipi Idil Adha mnatoka au ndo grade 7? Akasema wanasema kwa vile Idi iliyopita hatukutoka, mara hii tutatoka, na ile ilikaribiana na likizo ya midterm. Wakasema tumekuja muda mchache, au wengine watatoka, nyie endeleeni na program. Lakini sasa hata kama wakitoka inakuwa kama hivyo, ni siku moja mbili, lakini yeye mwenyewe anasema wanatoka, sina uhakika zaidi.
Nilitaka siku hiyo ya sema sada. Ya tatizo langu muda, na mimi sitaki kutoa siku yake ya shule ili aje kwangu.
Na mashallah uko busy dokta,
Kabisa. Nilitaka nipate siku moja nimpe chanjo, lakini na nyie
chanjo. Mm.
nalazimika mchukue dozi moja. Wewe unakunywa mara moja tu.
Mhm.
Mara moja tu kwa siku. Mara moja kwa siku. Tukimaliza hiyo basi tutamsubiri huko mbele miaka 4 3, tukikutana naye tukiwa hai ndio tutajaribu kumwangalia.
Mm. Mm.
Lakini kwa sasa basi tena.
Allahu Akbar. Yaani kile kipimo cha pili ndo kilileta utata kidogo kwa mbali.
Sasa na mimi nilifanya makusudi ili tuone hana dawa, tuone kwa mwezi mmoja je itarudi.
Mm. Toka siku zile hakutumia dawa. Mm.
Sasa paka leo ni muda mrefu, lakini bado hichi inasema negative.
Mm. Mm. Yaani inaenda kabisa.
Sasa tuendelee tu kumpa dawa, kumtizama, lakini na tuweze kudhibiti ugonjwa usirudi tena.
Mm.
Sasa mimi najitolea chanjo yangu hii, mimi sijaanza nawapa watu wachache wachache marafiki zangu, lakini ni 1,700,000. Mimi nitatoa bure. Halo?
Allahu Akbar, jazakallah khair.
Hali yako? Marhaba, hali yako? Nivumilie kidogo na kazi naimalizia kama dakika 5 hivi, unaweza ukanipigia.
Dakika 5 za kipimo nimeshamaliza, naongeza dakika chache. Kwa hiyo tutafute siku ambayo sio siku ya kumtoa shule, yaani hiyo siku ya off, alafu niambiwe kama siku mbili hivi ili nitengeneze.
Ya hiyo chanjo. Juzi tungesikizana ungeweza kumtengenezea.
Niambiwe tatizo nilikuwa na pilika nyingi nyingi. Niambiwe yani siku mbili kabla, ili kila nitaporudi natengeneza, nitaporudi siku mbili na imani nitakuwa nimemaliza.
Kwa hiyo inshallah tuangalie hapa kama kwenye sikukuu atatoka ni kutaarifu kama
Lakini asitolewi tafadhali, asitolewi kinyume na off yake.
ehe,
Yaani asichukuliwe tu kama hivi tutamrudisha.
eh, na mimi ndo na mimi nimeangalia kama atatolewa kwenye sikukuu, tutawasiliana ni kufahamisha.
Hiyo siku yake ya off.
In case hawakutoka katika sikukuu, basi tutakupigia kipindi hiko cha likizo, hiyo muda atakaopata.
Okay.
Nilikuwa nampigia baba yake na
Ana namba ya WhatsApp, nimtumie kwenye WhatsApp.
eh,
Basi vizuri.